Haleluya, mtu wa Mungu, basi popote utakapoweza kutazama hii klipu au haya maelezo niliyokujia asubuhi ya leo, na mshukuru Mungu sana kwa namna alivyoweza kunisaidia kwa kiwango hiki nilichonacho. Si kikubwa sana, lakini kiwango ambacho kwa sehemu fulani na uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Leo hii bila kupotezea muda kabisa, nimekujia kwa mada inayosema kuacha kuvuta sigara inawezekana. Kwa nini nimekujia kwa hii mada? Lakini kabla sijaendelea sana na hii mada kuacha kuvuta sigara inawezekana, ningetaka tushirikiane kidogo katika kitabu hiki. Ningetaka tushirikiane kidogo katika kitabu hiki, Zaburi 1:1. Hii ndio itakuwa dira na mwelekeo wetu. Zaburi 1 mstari wa kwanza. Mwanadamu kinachomfanya aanze kuharibika, kuacha sigara au ulevi wa aina yote inawezekana, lakini inategemea uko katika mazingira gani. Naanza kwa kusoma Zaburi 1 mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Nimekujia kwa hii mada kwa sababu mimi nilikuwa mhanga wa uvutaji wa sigara. Lakini chanzo kikubwa kilichonifanya nijiingize katika mazingira ya uvutaji wa sigara na ulevi wa aina zote, chanzo kikubwa yalikuwa ni mazingira yasiyofaa. Mazingira yasiyofaa ndiyo yenye nafasi kubwa ya kumfanya mwanadamu aharibike, mwanadamu apotee, mwanadamu ashindwe kuishi kama Mungu alivyokuwa anataka. Sasa nataka tushirikishane hiki kitu niweze kukusaidia kwa wewe ambaye umeshindwa kuacha kuvuta sigara au umeshindwa kutumia madawa ya kulevya. Lakini sitakwenda kule mbali sana, nitataka nisikuchoshe sana, niongee tu kwa uchache jinsi ya kuacha kuvuta sigara, kwa sababu haya mazingira unayoyaona haya mimi ndio mazingira niliyokuwa navutia sigara, ndio mazingira niliyokuwa nafanyia uchafu wa aina mbalimbali. Haya ni mazingira ya nyumbani kwangu mimi. Nilikuwa nikitoka huko basi nakusanya sigara, nakusanya bangi na vitu mbalimbali, ndivyo nakuja kutumia katika mazingira haya. Leo hii nimeageuza mazingira haya kuyafanya kuwa ni mazingira ya kumtukuza Bwana. Sasa nirejee kwamba jinsi ya kuvuta sigara kuacha inawezekana kabisa. Cha kwanza kabisa ambacho lazima ukubali na uwe tayari kukubaliana nacho, cha kwanza kabisa lazima uepukane na mazingira yanayokushawishi uvute sigara. Cha kwanza kabisa lazima uepukane na marafiki wanaokufanya uvute sigara. Lazima uepukane na mazingira yote ambayo yatakushawishi uache sigara, kwa sababu hiki ninachoongea ndicho ambacho mimi kimeweza kunisaidia na kunifanya nikaacha sigara, nikaacha takataka zote, mambo yote ya hovyo hovyo. Sasa basi, mazingira mabaya ndiyo yanayomharibu mtu. Marafiki mabaya wabaya ndio wanaomharibu mtu. Ukiweza kuacha marafiki mabaya na kuambatana na watu walio wa haki na watu wasio wa mambo ya hovyo hovyo, kuacha sigara inawezekana kabisa. Nakumbuka kipindi cha wokovu wangu cha kwanza kabisa, mchungaji wangu aliyenilea kiroho na anaendelea kunilea kiroho mpaka sasa, aliniambia mimi kilichokuwa kinanitesa katika kuishi kwangu kote ni kuvuta sigara, umalaya na tabia nyingi za hovyo na vurugu za hapa na pale zilizokuwa zinaendelea hapa nyumbani. Lakini alichoniambia, alisema ukitaka uwe salama, cha kwanza kabisa jiepushe na marafiki wa hovyo, kwa sababu mwanadamu anazaliwa akiwa kamili, anazaliwa akiwa yuko vizuri. Kinachomfanya haribike ni mazingira anayoishi, marafiki alionao. Wao ndio wanaomfanya haribike, kwa sababu mwanadamu anazaliwa akiwa amekamilika kabisa, akiwa na asili ya uungu. Kwa kinachomharibu mwanadamu ni wale marafiki wabaya waovu. Ukiweza kuepukana na hao, Cha kwanza ni lazima utakuwa una unafuu fulani mkubwa. Lakini cha pili kinachomfanya mwanadamu awe salama ni mazingira ya kutaja jina Yesu, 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 Yesu. Hayo ndiyo yanayomfanya mwanadamu aache uovu. Kwa hicho ni cha pili kinachomfanya mwanadamu aache uovu. Ukiweza vitu hivyo, mimi na hakika kabisa na asilimia kubwa kabisa, kama mimi nimeweza kubadilika, mimi nimeweza kuacha, nimeweza kuacha uvuta bangi, nimeweza kuacha uvuta sigara, na mimi hata mwingine inawezekana kwa hali yoyote ile. Inawezekana kabisa. Cha kwanza kabisa, jiepushe na mazingira yanayosababisha ufanye hivyo. Jiepushe na marafiki waovu. Mwanadamu anazaliwa akiwa kamili kabisa, anazaliwa akiwa amekamilika, lakini mazingira ndiyo yanamfanya aharibike kwa kiwango chochote alichoharibika. Yaani ndugu yako yote unayemuona ameharibika au wewe umeharibika, aidha unashindwa kujitoa kwenye tabia fulani chafu ya hovyo, basi ujue ukiweza kuepukana na marafiki na ukaambatana na marafiki walio wema wa haki, wanaotafakari sheria ya Mungu mchana na usiku, mimi naamini inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Yoyote popote unaponisikia, mimi naamini tu kabisa. Mimi kama nimeweza kuacha, nimeweza kubadilika kwa kiwango hiki, naamini hata mwingine yoyote ana uwezo wa kubadilika kabisa. Mwingine yoyote na popote ulipo una uwezo wa kubadilika, kwa sababu mazingira haya tunakutana nao. Ukiishi na walevi utakuwa mlevi. Ukiishi na malaya kwa asilimia kubwa utakuwa malaya. Ukiishi na mvuta sigara utakuwa mvuta sigara, kwa sababu hivyo vitu vyote vitachangia kukuharibu moyo. Vitachangia, kwa sababu watakavyokuwa wanaviongelea, wanavisema, itaonekana kama ni vizuri sana, itaonekana kama ni vitu ambavyo vinaleta faraja fulani, lakini utakapoingia kuweza kujitoa ni changamoto kali. Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa navuta sigara nilijaribu staili nyingi za kujitoa, lakini peke yangu bila mazingira kuyabadili nisingeweza. Lakini nilivyobadilisha mazingira na kubadili marafiki na kubadili namna zile zote ambazo zilikuwa zinanishawishi kuvuta sigara na kufanya vitu vingi vya hovu, ndivyo nilivyoweza kuacha tabia hizo. Kwa hiyo mimi naamini tu kabisa, mtu wa Mungu popote unaponisikia, yoyote utakayeweza kunitazama, naamini tu kabisa kuacha kuvuta sigara inawezekana. Kuacha kuvuta sigara inawezekana. Kuacha ulevi inawezekana. Cha kwanza kabisa, kama nilivyosema, jiepushe na mazingira. Tafuta marafiki walio wema. Tafuta watu wanaomcha Mungu. Mimi naamini hivyo vitu vimeweza kunisaidia mimi, hata wewe pia vina uwezo wa kukusaidia. Vina uwezo wa kukusaidia. Ukiweza kuzingatia haya na kuyashika haya kwa dakika chache hizi, naamini nitakujia tena kwa wakati mwingine katika kipande kingine kinachosema hivi: kuacha madawa ya kulevya inawezekana kabisa. Kama baadhi ya watu tunao pale kanisani wameweza kuacha, naamini hata wewe pia uwezekano huo upo kabisa. Kwa hiyo kwa dakika chache hizi basi tutakutana tena wakati mwingine tutakapoweza kushirikishana, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba nitakuja na kitu kinachosema kuacha kutumia madawa ya kulevya inawezekana. Kama mimi nimeweza kuacha sigara, madawa ya kulevya na namna nyingi za hatari, naamini hata wewe inawezekana. Basi kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba zangu hizi kwa msaada zaidi: 07 68 67 28 58. Narudia tena, unaweza ukanitafuta kwa hizi namba 07 68 67 28 58. Popote ulipo na uwezo wa kukusaidia, kwa sababu mimi imewezekana, hata kwako inawezekana. Amen.